Zitakuwa bayana siri.
Zungumzia ishu la kupendekezwa kuunda kamati moja ambayo itakuwa chini ya BAKWATA wilaya. Kamati hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha inatazama area ya jiji kiupande wa maeneo ya kuzikia, na tumeunda kutokana na mtafaruku. Kuna watu makaburi ya watu wote wanaona kama ni sehemu ya kwao wao binafsi au sehemu ya taasisi yao. Kwa hiyo wanakuwa na kama wanajipa hati miliki. Mtu akizika wanaweza wakafanya lolote, wakamwelekeza zika hivi, usizike hivi, fanya hivi, fanya vile. Lakini mbaya zaidi imeingia itikadi. Kuna itikadi fulani sitaki kuzungumza ambazo wao hawaruhusu kujengea makaburi. Kwa hiyo zinaingia kwa kigezo kwamba makaburi yatajaa, wakati makaburi hayajai kwa kujengwa, makaburi yanajaa kwa kuzikwa. Nadhani makaburi yote yale tuliorudishiwa na serikali yalikuwa yamejaa, yapo yaliyojengewa na yapo hata makaburi ya wazee wetu maarufu yamejengewa, mashehe yamejengewa, lakini tumerudishiwa. Hata kule Kisutu Dar es Salaam pia makaburi yapo yaliyojengewa, lakini hata ukijengea sana chakaa. Inatokana na mtu mwenyewe hata ana utunzaji vipi wa kaburi la marehemu wake. Kwa hivyo, lakini hizi tunaona ni chembe chembe za kiitikadi ambazo zinaweza zikapelekea katika kuvurugana au kuharibu amani ya mkoa wetu kwa ujumla. Nilimwamuru katibu wa mkoa atafute nakala za barua zote. Barua moja tu hajaiona ambayo yeye aliwaandikia jiji, ambayo ya kwanza, lakini kuna barua ameipata jiji, waliandikiwa na taasisi inayoitwa Dodoma General Muslim Association, Dogema au DGM kwa kifupi. Na hawa DGM walipomwandikia mkurugenzi, mkurugenzi aliwapa majibu kwamba nyinyi hamna haki ya kutuandikia, waambieni BAKWATA wafanye nini, watuandikie. Kwa hiyo ningeomba kwa sote, kwa sababu tumekutana, nimuombe katibu wa mkoa aje hapa asome hii barua tulioandikiwa na jiji ambayo ni majibu ya DGM, ili tunapozungumzia kitu tusiwe tunazungumza tukasema bana ilikuwa hivi, tunazungumza vitu kwa document. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya sisi kuandikia sasa ndo jiji wakatoa lile eneo. Naomba katibu usome barua kama ilivyo.
Hii barua inatoka Halmashauri ya Jiji Dodoma, inakwenda kwa Katibu Mkuu wa Dodoma General Muslim Association 182 Dodoma. Hii ni ya tarehe 9 mwezi wa 8 2023. Ombi la kufungua makaburi ya Bahirodi na kuyaingiza ndani yaliyopo eneo la reli. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Ofisi ya mkurugenzi wa jiji imepokea barua yenu yenye kumbukumbu namba hizo ya tarehe 3 mwezi wa 7 2023. Inahusu ombi la kutumia eneo la makaburi ya Bahirodi kwa ajili ya kuzikia tena na kuhamisha makaburi yaliyopo karibu na reli kwa kuyaingiza eneo la makaburi wakati shughuli nyingine za mazishi. Tatu, kwa kuwa eneo hilo la makaburi lina miaka zaidi ya 20 tangu kuacha kutumika kwa shughuli za mazishi na kuzingatia taratibu zote, kwa sasa linaweza kutumika kwa shughuli hizo. Ombi hilo linaridhiwa kwa maelekezo yafuatayo. Kwanza, taratibu za dini za Kiislamu zifuatwe ili kuepusha malalamiko. Pili, makaburi ya Wakristo yatambuliwe na yawekewe alama ili yasiguswe. Lengo ni kuendeleza amani wakati wa shughuli nyingine za mazishi na uhifadhi wa makaburi hayo. Tatu, BAKWATA mkoa wataarifiwe ili nao watoe mapendekezo yao kwa maandishi na yawasilishwe kwa mkurugenzi wa jiji kabla ya kuanza utekelezaji. Nne, hivyo basi tupate barua kutoka BAKWATA inayokubaliana na wazo lenu hili ili maelekezo zaidi yaweze kutolewa. Tano, nawatakia utekelezaji mwema. Francis Kaunda, kaimu mkurugenzi wa jiji.
Ionyeshe barua hiyo. Ionyeshe tu hii.
Barua ina nembo ya jiji kabisa hii. Imesainiwa na imegongwa muhuri.
Sawa eh? Yaani barua hii kwa ufafanuzi Dogema waliandika, lakini kuandika Dogema wakaambiwa hawatoshi. Tumeona kipengele kinasema waambiwe BAKWATA ndo waandike barua ya kutoa ufafanuzi na kukubaliana na eneo hilo. Lakini wakati huo huo BAKWATA ilishaandika barua kabla ya Dogema. Sasa barua ile, bahati mbaya, sijui niseme nzuri, yule aliandika ameshafariki, Mzee Sudi Kapota ndo alipewa yale majibu. Unamfahamu mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA mkoa eh? Mzee Sudi Kapota ndio aliopewa. Kwa hiyo baada ya kuwa bado kuna nini, na wao wakaandika, ni sisi tumeandika, na wao wakafanya nini? Wakaandika. Kwa hiyo sasa wale jiji hawezi kusema ah, mbona tulishaandikiwa hivi? Ah, takeni ushauri kwanza kule ili mlete hilo wazo kwa pamoja. Baada ya kuandikwa barua hii kujibiwa wao kwamba watuarifu BAKWATA mkoa tena, sawa eh? Waweze kufanya jambo hilo. Sisi tukamjibu mkurugenzi kwa barua hii hapa, naomba usome.
Natoka BAKWATA mkoa wa Dodoma kwenda kwa mkurugenzi wa jiji halmashauri ya jiji Dodoma. Asalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Yahusu mapendekezo kuhusu kufungua makaburi ya Baherodi na kuyaingiza ndani yaliyopo eneo la reli. Tafadhali rejea barua yako ya majibu uliowajibu Dogema Association yenye kumbukumbu namba hizo yahusu somo tajwa hapo juu. Mheshimiwa, kwa nakala uliotunakilisha BAKWATA umetutaka tukuandikie barua inayokubaliana na wazo la Dodoma General Muslim Association kwa kufuata taratibu zilizotajwa kwenye barua yako. Hatuna pingamizi na hilo. Kinachotakiwa ni halmashauri yako ya jiji la Dodoma kwa mujibu wa sheria za ardhi, kwa mujibu wa sheria za nchi na mujibu wa taratibu ulizotoa ni lazima zifuatwe kwa kushirikisha pande zote za taasisi za dini, ikiwa ni pamoja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma. Kwa barua hii ya awali tumeridhia na tunatoa shukrani za awali kwa kazi yako nzuri ya kuwatumikia wananchi wako wa Dodoma. Wabillahi taufiki.